Sasa tunamsikia tena hapo ndugu yetu Captain Sankara anamlaumu ABDULSWAMAD kwa kumuuliza swala kwamba je, ye ni mbunge wa Mvita wa ama pamoja na Old Town, manake hamuelewi kwamba ye ni mbunge wa kila mahali. Kwa hivyo anamkashifu vikali sana.
Jambo jingine ambalo lanikera kama unavyosikia, si ndio? Unaona hivi bwana nino lanikera sana, si ndio? Hizi kwanza nitakuuliza swali langu moja, ABDULSWAMAD ni mbunge wa Mvita peke yake au ni mbunge mpaka wa Old Town? Kutoka yeye awe mbunge, kuna miradi gani ya CDF ambayo ashaifanyia wapi Old Town? Swala langu hilo, miradi migani, miradi mingapi ashatufanyia ya Old Town, au ni mbunge wa Mvita peke yake? Alafu ABDULSWAMAD ataka kuwa governor. Kwanza kitu kingine, swala langu jingine, chairman wa CDF ni nani? Tuambieni chairman wa CDF ni nani? Chairman wa CDF ni nani? Tuambieni kitu hicho. Yaani kera sana kusikia ndugu zetu wasema nini, watafuta wafadhili, mwenye kutoa kitu kidogo, aje atoe kitu kidogo, sijui kuna AQ, sijui kuna nini. Wapi kwa wapi? Wapi kwa wapi? Kama kuna pesa za CDF kwenye county, hakuna idara ya sports na nini? Kuna clause ngapi kwenye county hiyo? Kuna clause ngapi kwenye county? Sasa kwa hivyo, oe, tuambieni kinaga ubwaga ya mambo yanavyokuwa namna gani. Tena naambia ndugu zangu Makadara, hakuna cha kuchanga michango, ati michango mtu atoe kitu kidogo kutafuta wafadhili. Wafadhili wa nani? Kuna pesa za CDF, that is taxpayers money. The taxpayers money have to be utilized in a proper manner. Taxpayers money have to be utilized in a proper manner. There is CDF money, and who is the chairman of the CDF? I got nothing more, I got nothing much to say. Mutajaza nyinyi wenyewe akili kichwani mwenu. Jamaa Makadara, hakuna kutafuta wafadhili wala kutafuta shilingi mbili tatu, shilingi mbili tatu nani atazipata? Kila mmoja sasa hivi dhiki. Corona limeingia, kila lockdown, makafi nini, kila mtu dhiki. Kila mtu dhiki wa dhiki. Kwa hivyo ikiwa ni pesa za CDF kwenye county, lazima waje na kitu muafaka. Salamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.